Jana tumeangalia namna ya kuondoa hofu na hatia. Tumeona hali halisi ya binadamu jinsi walivyo, ya kwamba kwa asili wamerithi uovu kutokea kwa Adamu. Tumeona ya kwamba kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi kujiokoa, lakini Yesu Kristo ndiye anaweza kutuokoa. Tumeona ya kwamba kinachofanya wewe uingie mbinguni si kwa sababu ya uzuri wako au wema wako, ila ni kwa sababu ya Yesu Kristo anayekuokoa wewe. Na tukaona kwamba Yesu Kristo anapoingia ndani yetu anatubadilisha tabia zetu. Hivyo usipambane kujibadilisha wewe, mwachie Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu akubadilishe. Haleluya. Nipende pia kuwapongeza wale ambao wamekuwa wakifuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu awabariki sana. Leo tunaingia sehemu ya pili ya somo letu hili zito. Zingatia maneno haya. Zingatia haya. Wokovu ni bure. Haleluya. Wokovu namna gani? Ni bure. Wokovu ni bure. Ndiyo maana hata hapa tunahubiri bure. Ni kwa sababu ya upendo wa Yesu ndicho kilichomsukuma. Hakuna mtu aliyemshawishi, ila yeye mwenyewe alisukumwa na upendo wake. Ukielewa upendo huu ulivyo mzito, ninaamini kabisa utakubali kumfuata Yesu kama matokeo ya kutambua upendo huu. Haleluya. Haleluya. Hailipiwi. Kwa nini hajatuacha? Ni kwa sababu anatupenda. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 16. Yohana wa kwanza sura ya 4 fungu la 16. Biblia inasema Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Kuna wimbo mmoja unaimbwa Tenzi za Rohoni, na mimi pia kwa kanisa KKKT upo katika ule kitabu cha Tumwimbie Bwana kama sijakosea. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mnaofahamu? Ukisikia Biblia ikisema Mungu ni pendo, nisikilize vizuri hapa. Biblia haisemi Mungu ana upendo. Hapana. Biblia haisemi Mungu ana upendo. Biblia inasema Mungu ni, kwa lugha nyingine, wewe unaweza ukawa na upendo lakini wewe ni mwanadamu. Ila ukiongelea upendo umeongelea Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndio huo upendo mwenyewe sasa. Yaani sisi tunaweza kuwa na upendo lakini Mungu ndiye pendo mwenyewe. Kwa hiyo kama una upendo ndani yako, asili yake ni Mungu. Huu upendo ndio upendo uliofanya Mungu akutafute. Huu upendo ndio uliofanya Mungu ahangaike na wewe. Hata kama umetumbukia katika dimbwi la dhambi kiasi gani, bado Mungu anakutafuta. Haleluya. Ndio maana nawaambieni ndugu zangu, na wakati mwingine nimesema na watu wengine wakanielewa vibaya, lakini sitabadilisha msimamo wangu katika hili. Utabaki pale pale ya kwamba Mungu anawapenda walevi, Mungu anapenda machangudoa, Mungu anachukia uchangudoa ila machangudoa anawapenda. Mungu anachukia ulevi ila walevi anawapenda. Unaweza ukamwona mtu yuko katika sehemu fulani anawinda wanaume kabisa, lakini macho yako ya kiroho yangefunguliwa, ungeona malaika wako pembeni wanamnong'oneza, mfuate Yesu, mfuate Yesu, mfuate Yesu. Wewe huko umemchorea mstari kwamba haendi mbinguni, kumbe malaika hawalali, wanahitaji mtoto wa Yesu arudi nyumbani. Na ukijua hili, hutaungana na shetani ambaye kazi yake ni mshitaki. Anaitwa mshitaki ni shetani. Kwa nini? Yeye haoni jema kwa watu. Kwa hiyo mara nyingi sana anapomwona mtoto wako wewe akiwa anavuta bangi, shetani kazi yake ni kumshitaki. Lakini malaika hawashitaki, wanamwambia Baba, uache mwaka huu tena, acha tena tuweke mbolea, acha tena tuongeze na maji, acha tena, acha tena tuone. Upendo wa Mungu utakutafuta popote ulipo. Haijalishi uko wapi, atakutafuta akutoe. Mungu ni pendo. Hivyo ndivyo alivyo.
Ikiwa mwanadamu ambaye ana dhambi anapenda watoto wake kwa kiasi hiki, je, Mungu ambaye hana dhambi anapenda kwa kiasi gani? Yeye ni zaidi. Laiti tungelielewa picha halisi ya Mungu. Shetani amehitaji kuipotosha ili tumuogope, tusimsogelee. Lakini Mungu anasema ninyi ni watoto wangu. Ndio maana katika sala ya Bwana Yesu anapoambia wanafunzi wake, ninyi mnaposali salini hivi. Ile sala ya Bwana inaanzaje? Inaanza na Baba. Maana yake Yesu anawaambia ninyi mmemwendea kwa woga, lakini ni baba yenu. Kwenye hii kitabu ambacho nasikia nimebakia nakala sijui ni sita sijui ngapi sikumbuki, cha maombi yaliyojibiwa, nina sura nzima nimeelezea sala ya Bwana kwa vipengele vyake. Kila kipengele kina nguvu yake. Haleluya, haleluya. Ngojeni walizeni swali mnijibu tu vizuri kwa sauti kubwa ili watu walioko kule Marekani na Sweden nao wasikie. Naomba mnijibu. Nianze na kina baba au akina mama? Eh? Ladies first. Ladies first kwenye vitu vizuri, ila majambazi wakija wanaume ndio wanaotoka nje. Tuchukulie una mtoto wako, umesikia kwamba amekamatwa kwa kosa la ujambazi. Walikuwa majambazi 6, lakini katika wale mtoto wako ni jambazi na yuko polisi. Utaenda hutaenda? Mama, naomba unijibu. Nijibuni kwa sauti. Utaenda hutaenda? Wanaume naomba mnijibu. Utaenda hutaenda? Hebu ongeni kwa ukweli wa moyoni. Utaenda hutaenda? Mbona hawanijibu vizuri jamani? Wanaume, utaenda hutaenda? Umesikia wako makundi mangapi? Nauliza, utaenda hutaenda? Kristo wa neema yote. Sasa nisikilize vizuri. Inapokuja kwa habari ya kutafuta aliyepotea, kukusanya watoto, Mungu amechukua picha ya mama kuku. Nipungieni mkono kama unaweza kunielewa. Inapokuja kwa habari ya kukusanya watoto ambao wanasambaa sambaa maeneo ya hatari, wanatembea tembea maeneo yasiyofaa, Mungu hakutumia picha nyingine, alitumia picha ya mama kuku. Ndio maana Mungu anasema ni mara ngapi nimehitaji kuwakusanya kama vile kuku anavyokusanya pamoja vifaranga vyake. Na mimi nawauliza, anayekusanya vifaranga ni jogoo au ni jike? Inapokuja kukutetea, Mungu anapohitaji kukutetea anakuja katika sura ya simba. Ndio maana anaitwa Simba wa Yuda. Haleluya. Jumamosi usikose, siku ya Sabato usikose. Na somo maalum mchana linaongelea Mungu katika sura ya simba. Mbona nimetangulia mbele sasa? Ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Anasema kifaranga kuna saa anakula, anaenda eneo la hatari na wala hajui. Mama anaona, mama akiona anaanza kupiga kelele, kifaranga anasikia ile sauti anakuja. Mungu anahitaji kusema kuna saa ninyi mnajipeleka kabisa katika dhambi, mnatumbukia katika dhambi. Msidhani nimewaacha, ninawaona, ninawatazama, nitawaita. Ndio maana nawaambia watu, haijalishi watu wanakusemaje, angalia Mungu anakusemaje. Ambaye wa kumtazama ni Mungu na sio watu. Wao wakikuita mlevi, Mungu anasema mzee wa kanisa. Wakikuita changudoa, Mungu anasema shemasi. Mzazi aliye makini, ngoja nikwambie, na hii wanaume wanaweza wasielewe, akina mama wataelewa zaidi. Hata mimi nimeisoma kwenye saikolojia, nilikuwa sijui. Wakati nachukua digrii yangu ya pili ya saikolojia ndipo nikaanza kujua kuna namna ambavyo sisi wote tumeunganishwa, na mama ameunganishwa na mtoto wake kihisia. Naongea na watu hauna binadamu. Yaani kuna muunganiko wa kihisia upo.
Kati ya mama na mtoto wake. Huwezi kuona kwa macho kama vile ambavyo huwezi kuona mtandao wa Vodacom kwa macho. Hamjanielewa bado. Umewahi kuona mtu anasema Vodacom hiyo inakatiza hapo, hiyo hiyo Tigo, hiyo hiyo Tigo? Umewahi kuiona? Hamna. Ndio maana mama akiwa yuko safarini, mtoto wake kule nyumbani, hata kama mtoto analia, ikiwa analia kwa uchungu wa kitu chochote kibaya, mama yeyote ambaye yuko connected atasikia kwenye matiti yake. Wamama, ninawasingizia ukweli kabisa, wameunganishwa, kuna kitu kimewaunga. Sasa sikiliza, kama mwanadamu ameungwa namna hii, sembuse Mungu. Una habari, Mungu anasema sifurahii kifo cha mwenye dhambi. Yaani ina maana akatokea mtu anakufa hajampokea Kristo, Mungu angeulizwa kule mbinguni kama Mungu ana bendera, siku hiyo ameshusha bendera nusu mlingoti. Mungu akiulizwa, mbona leo una huzuni hivi? Anasema na mwanangu amekata roho kabla hajapokea wokovu. Ndio maana akibatizwa mtu mmoja tu, Biblia anasema mbinguni ni sherehe. Wanasema kuna mwenye dhambi mmoja ambaye ametubu amerudi, ni sherehe. Usione kwa nini hapa napiga kelele, njoo mpokee Yesu, mpokee Yesu. Ni ili kule mbinguni pawe na sherehe. Ukikataa, bendera nusu mlingoti. Huu upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Ni mkubwa, unakutafuta popote ulipo. Ni gharama kubwa. Wako watu ambao wanasema, mbona sasa hiyo hukumu ameitangaza muda mrefu hatuoni ikitokea? Kitabu cha Petro wa pili 3:9, sikia maneno haya, ni upendo wa Mungu tu. Anasema hivi, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Na wauliza, wangapi wafikirie toba? Wote. Unaweza kusema mbona haji? Ana uwezo wa kuja hata kesho. Kwani Yesu akija kesho kuna wa kumuuliza? Nani amuulize? Yeye ndiye boss, yeye ndio kila kitu. Malaika wote anamiliki, dunia anaimiliki. Utampeleka kwenye kikao gani ili umuulize mbona umewahi? Hakuna. Lakini kila akikutazama wewe anasema hapana, yule bado hajabadilika, yule bado, yule bado, yule bado. Ngoja niendelee kupeleka ujumbe, ngoja nipeleke, huenda yule bado, yule bado. Ni uvumilivu wake ndiyo maana hatuangamii. Anahitaji tuweze kuokolewa, na huenda anamhitaji yule mtoto wako ili aweze kuokolewa. Ikitokea mara nyingi sana huwa nikiitwa kuongea na watu ambao wanakaribia kufa, mara nyingi sana sitaki kuwapigisha stori nyingi, nataka neno moja tu: unampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akisema ndiyo, yatosha. Haleluya! Yaani imetosha kabisa. Naomba unisikilize, hili litakusaidia. Ikatokea upo kwenye mazingira magumu kama yale ya kivuko kilichozama, tuko sawa? Una vitu viwili tu. Kama siku zako za kufa hazijafika, una uwezo wa kukataa mauti na ukapona. Najua hii ni ngumu kumeza, ila kuna mwaka utanielewa. Yaani kama tarehe zako hazijafika, unaweza ukagoma na hufi. Ila kama tarehe zimefika, acha kuhangaika vitu vingi Unaanza kuwaza sijui itakuwaje, kuna fulani na madeni yake sijamlipa, sijui kuna dhambi hii sijatubia. Acha kupoteza. Na shetani akikuona unakaribia kufa, anakuletea vitu vingi ili ufe ukiwa bado unahangaika, usiandikwe kwenye kitabu cha uzima. Nisikilize, achana na stori hizo za kuwaza sijui itakuwaje, sijui tena. Kuna mwingine hata wakati ule unakaribia kufa kwenye vyombo kama hivyo, unakumbuka una kahirizi kule nyumbani na ukapeleka kachomwe, shetani anakukumbusha na kukwambia wewe ni wa motoni bwana, una kahirizi. Ngoja nikupe siri, yakikukuta kama haya, acha stori nyingi, mwambie Kristo Yesu maneno machache tu. Hata kama huwezi kuyaongea mdomoni, ukiyaongea akilini yatosha. Ukisema tu, Yesu, sina wema wa kutosha niingie mbinguni, ila wewe unao. Chukua maovu yangu, nipatie haki yako, na kutegemea wewe. Amin. Ufufuo ukitokea, utajikuta unafufukia kwa wema. Ngoja nikupe kanuni ya ufufuo ili siku ukifufuka usije ukahangaika kutafuta wewe unaenda wapi. Ukisikia tu ukifufuka pale kwenye kaburi cha, unasikia watu wanasema huyu ndiye Bwana wetu tuliyemngoja. Wewe jua ni wa mbinguni. Usitafute vitabu kwamba fungua jina langu lionekane, acha pressure. Ila ukijikuta unatokea ta, unasikia ule mji tuuteke, we ni wa motoni, usitafute vitabu. Hivi mnakumbuka Yesu wakati anakufa msalabani kulikuwa na wezi wawili, mnakumbuka eh? Mmoja mkono wa kulia na mwingine kushoto. Mnakumbuka yule mmoja aliomba ombi fupi sana. Na wengi wanapoomba unakuta mbele za Mungu wana story. Baba Mungu wa Israeli, uliyewatoa wa Israeli kutoka Misri, ukagawa bahari ya Shamu, watu wakapita na mwamba ukatoa maji. Jamani, sasa mpaka utaje hilo ombi? Yule mwizi alikuwa straight, akasema, Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Rahisi, maneno mafupi. Sikiliza jibu. Amin, amin, nakwambia leo hii utakuwa nami peponi. Simple. Mungu atusaidie sana. Laiti tungelijua huu upendo wa Yesu anavyotupenda, usingepata pressure ya kitu chochote. Kwa nini leo nimesema kwamba tuondoe hofu? Sikiliza hii. Maisha yako yote yote yapo mikononi mwa Mungu. Yote yale ya mbeleni ambayo hujawahi kufika, yote yapo. Wewe ndio hujui ya kesho, ila Mungu anajua ya kesho. Kwa hiyo hakuna kitu chochote unachokipitia sasa ambacho Mungu alikuwa hakijui kwamba ungekipata. Mungu anajua yote ambayo unayapitia. Mungu anajua shida zako zote, anajua magonjwa yako yote. Na unisikilize, majibu ya matatizo yako hayaumbwi leo, yalishaumbwa zamani. Yapo tu tayari, yapo tu. Tatizo ni wewe. Ukifika mbinguni unajua katika vitu ambavyo vitasababisha wewe ulie, utalia. Biblia inasema Yesu atafuta machozi yetu. Unajua ni machozi gani? Ni machozi yafuatayo. Cha kwanza, kuna watu ambao ulitamani wawepo, hutawaona, utalia. Cha pili, utaonyeshwa chumba chako cha baraka na upendo wa Yesu Kristo kwako. Na utagundua kuna vitu vingi hukuvitumia lakini vilikuwepo, ila ulikuwa unaomba. Utagundua hata uvimbe ulionao tumboni, majibu yake yalikuwepo tayari, ila hukusema. Badala ya kuomba ulikuwa unalalamika. Utaonyeshwa baraka zako zimejaa chumba hivi full. Unaambiwa hizi zote hukuzitumia maana hukujua. Mwisho utalia. Ukilia, Yesu anakuambia sogea mwanangu. Anakufuta machozi, anakuambia yameisha. Maadamu umeshafika hapa, yaishe. Unaingia kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Haleluya. Jamani, tunapendwa kule mbinguni kuliko mnavyofikiri. Hii ndio taarifa ninayowapa, tunapendwa. Na wanaotungatunga nyimbo, kwani msitunge wimbo wa kusema tunapendwa? Yaani mpaka shetani aone aibu kabisa. Hivi mmegundua katika watu wanaolindwa hapa duniani, walevi wanaongoza? Walevi wana malaika wengi kuliko wewe.
Jidai, tembea barabarani hapo kama mlevi, utagongwa. Lakini mlevi, mimi nakutana nao usiku. Safari zangu nyingi ni za usiku kwa sababu ninajua madhaifu yangu. Usiku ndio napenda kusafiri, maana unakimbia 140, 150, 160, haina tabu. Kuna siku nilikuwa niko 120, nikaona mlevi yuko mbele. Yaani nilipopiga full light hivi, anaisimamisha gari, anapopiga tu mguu unajua yuko chakari na yuko karibu na barabara kabisa, na siwezi kusimama kwa haraka, lakini wala sikumgusa. Malaika yuko bize pale, amesimama tu, yuko bize kabisa na mlevi. Nyie huku mmemchorea mstari, kule mbinguni amepewa special bodyguard, anaambiwa hakikisha anafika nyumbani salama. Hey, si kama mnaelewa vizuri. Yote hii Mungu anatamani huyu mlevi afikie kiwango aseme, Mungu nisamehe dhambi zangu. Siku akisema tu amesamehewa. Haleluya. Yesu anapambana ili aweze kutuokoa sisi. Sikia, Shetani kuna picha fulani ya Mungu ameileta kwa watu. Na jana nimesema sana, nikasema leo ndipo nitawaonyesha picha halisi. Shetani ametuwekea picha ya Mungu mkali, Mungu anayetandika, Mungu anayechapa. Sasa usikie, ni kweli Mungu ana sura hizi zote. Daudi anapoongea habari ya Bwana ndiye mchungaji wangu, aliongea vitu viwili. Zaburi 23 hatuijui kweli? Hebu tuikariri. 1, 2, 3. Zingatia maneno, sitaogopa. Amekuambia kwenye bonde hutapita. Utapita tu, ila hutaogopa nini? Kwa nini? Kwa maana wewe uko pamoja nami. Kitu gani? Gongo lako na sura mbili za Mungu hizi, sikilize. Gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Mungu anapohitaji kukutengeneza wewe mtoto wake, hatumii gongo, anatumia fimbo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Mungu anapohitaji kupambana na wanaokushambulia anatumia gongo, hatumii fimbo. Haleluya. Mungu anapohitaji akutengeneze wewe, kuna mahali unapita pita, unakula majani ya watu, unaingia kwenye mashamba ya watu, unaingia unakula mahindi. Mungu hatumii gongo, anatumia fimbo. Shh, rudi, rudi, rudi. Lakini adui yako akija kurarua, Mungu anakuja na gongo. Kwa hiyo sura ya Mungu ya ukali sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya adui zangu. Haleluya. Sikiliza Kutoka 34, Mungu anajitangaza mwenyewe anavyofanana. 34 fungu la 5 hadi la 7. Sikiliza, Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Akalitangaza jina la nani? Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma. Sikia sifa zake, mwingi wa nini? Wa huruma, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Nataka niwaulizeni, katika sifa zote hizo mbaya iko wapi hapo? Naanza tena. Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma. Mungu amejaa huruma. Anapokuona unahangaika, anakuhurumia.
Anapoona una ugonjwa anakuhurumia. Anapokuona umeshindwa hata kuomba anakuhurumia. Nisikilize rafiki yangu, kuna saa unapitia magumu, unapiga magoti, unatumia lugha zote za maombi zinakuisha, unashindwa hata kutamka neno. Nataka nikupe habari njema, pale unaposhindwa kusema, baba yako anakuhurumia. Baba yako anaona lugha ya moyoni. Baba yako anajua maumivu yako. Usikate tamaa, endelea kumtumainia yeye. Ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye fadhili. Fadhili maana yake ni nini? Ni kupewa upendeleo. Ufadhili. Si mwepesi wa hasira. Hata we ni shahidi. Mara ngapi tumemuudhi lakini ametuhurumia? Mara ngapi? Ukiona Mungu amefikia hasira, hiyo lazima kuna fundisho ndani yake. Kuna watu tu fulani waliibuka wakamsema Musa, sema maneno maneno maneno, wakasema na sisi ni manabii pia. Musa akawaambia watu, kama jamaa watakufa kifo cha kawaida, Mungu hajanituma, ila Mungu akiumba kifo kipya kwa jamaa, mtajua nimetumwa. Wale jamaa wakajitenga na wengine wakawa huku. Ardhi ikapasuka, wakamezwa, ikafunga juu kama vile hakuna mpasuko. Israeli wakaogopa. Lakini Mungu anatangaza sema, msinione hivyo, mimi si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Sikia haya, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa. Hivi vitu viwili nataka uvielewe kabla sijashuka kwenye hii mimbari. Kwanza, anawaonea huruma wa elfu elfu. Kati ya amri za Mungu mojawapo anasema hivi, ninawapatiliza maovu kizazi cha tatu na cha ngapi? Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye bado anaendelea kufanya mambo maovu, na maovu anayosema pale ni ibada ya sanamu, ni ushirikina, ni uganga, ni uchawi, ndio muktadha pale. Anasema ukiutengeneza kwenye familia yako, malipizo yatatokea. Kizazi cha kwanza kitapata matokeo kama hakuna toba. Kizazi cha pili kitakula matokeo kama hakuna toba. Kizazi cha tatu kitakula matokeo kama hakuna toba. Kizazi cha nne kitakula matokeo kama hakuna toba. Mungu anasema inapoanza kizazi cha tano, ninaanza kitu kipya. Waanzishe mfumo wao, wakiuendeleza ninahesabu tena kuanzia pale. Hata kwa habari ya vyakula, kesho nitaongelea habari ya vyakula vizuri. Ukihitaji kubadilisha chakula, mmea kutoka hali yake mbaya ya kwanza kwenda hali nyingine, ni uzazi wa nne ndio unazaa original. Lakini sikia kwenye rehema sasa, ile amri inasemaje? Nami na warehemu mamia. Anasemaje? Mangapi? Maelfu elfu. Angalia, laana ipo kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Baraka iko ma. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa au unalewa. Sijui akili yako inaanza kujenga picha tofauti ya Mungu sasa. Maelfu elfu. Hii lugha elfu elfu ni kwa sababu zama hizo mahesabu yalikuwa yameishia kwenye elfu. Watu hawajanielewa. Hebu naomba mnitazame. Unajua hesabu zinafika mwisho kutokana na kizazi. Hata hapa kwetu noti ya juu sana ni ya shilingi ngapi? 10,000. Ukienda Kongo utakuta tofauti. Ukienda Kenya noti yao ya juu kabisa sijui ni 1,000. Nadhani kama ni 1,000. Ukienda Uganda, alo imefika ngapi sasa hivi? 5,000, 50,000. 50,000. Uganda kuna noti ya 50,000 moja. Una noti moja una 50,000 mfukoni. Mbili laki. Sasa sikia.
Zama zile za amri 10 zikiandikwa, namba ya mwisho ilikuwa ni 1000. Ndio ya juu kabisa. Wakati wa Yohana, wakati anaandika Yohana, namba ya juu kabisa ilikuwa ni 10,000. Ndio maana Yohana akiandika anasema, nami nikaona wengi sana, ni 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu. Yohana angekuwa wakati wetu angesema trillions. Mnisaidie, mimi nimesoma hesabu, sijasoma hisabati. Trilioni na bilioni kubwa ni ngapi? Hebu fikiria. Upande wa baraka ni nyingi na ni kubwa sana. Sikiliza tabia ya Mungu ilivyo ya ajabu. Anasema, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Nataka pia unisikilize hapa. Anasema mwenye uovu hawezi kumsema kwamba ni mwema. Hapana, hapana, hapana. Uovu wako Mungu atakwambia kabisa wewe ni muovu. Lakini anasema ukiungama tu anakuhurumia. Haleluya. Ukisema nisamehe mara moja tu anasema atakusamehe. Sasa ili kuondoa uovu wetu ambao tumekosea, Mungu alifanya nini? Ndiyo maana ilibidi Yesu Kristo aje achukue mwili wa kibinadamu, azaliwe kama mwanadamu, abebe dhambi za wanadamu, ili apate adhabu za wanadamu, ili wanadamu waokolewe kupitia yeye. Kwa hiyo uovu ameupiga vile vile kama ulivyo. Ndio maana Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nachokuambia ni hiki, wokovu mlango wake umefunguliwa bure. Ni kazi yako kuingia. Haleluya, haleluya. Sasa kuna sura hizi natamani uzipate vizuri, zipate vizuri. Ikatokea wewe hapo ulipo ukapendelewa na Mungu, ukapelekwa mbinguni bila kupokea wokovu, hatari yake ni nini? Utamtia aibu Mungu kule mbinguni. Kuna mama mmoja kule Marekani, Marekani mweusi, aliwahi kuombewa ugonjwa wake wa muda mrefu sana ukapona. Sasa kila akisikia Yesu akitajwa anashangilia yule mama mpaka anasimama. Sasa ikawa pale kanisani ni kero, wengine hawapendi anavyoshangilia. Mchungaji akamfuata akamwambia, nikupe zawadi gani leo nikihubiri unyamaze kimya usije ukasimama? Yule mama akanyamaza, akamwambia yoyote. Akamwambia, huu ni msimu wa baridi, nitakupa blanketi, nitakupa na sweta. Tumekubaliana leo nikihubiri usisimame. Maana yeye hubiri likikolea anasimama mpaka anarukaruka kabisa. Sasa saa ikafika, sasa mchungaji amehubiri imekolea, yule mama amejikaza, akajikaza pale alipokaa. Wakati mchungaji anahubiri, yeye amekaa kwenye kiti kama vile anatamani kusimama, lakini sasa anakumbuka blanketi, anakaa. Mchungaji akahubiri, akakoleza, akaeleza Yesu alivyo na upendo. Yule mama akajaribu, akajaribu pale alipo, anataka kusimama, wenzake wanambia uliambiwa na mchungaji unyamaze. Mchungaji aliniahidi blanketi na sweta, ngoja nitulie. Mchungaji akakoleza, alivyokoleza mama akazidiwa, akasimama, anasema with blanket or without blanket, praise the Lord. Yaani mzee unipe blanketi usinipe, Bwana asifiwe tu. Unajua upendo wa Kristo ukiingia ndani yako unakubadilisha tabia. Hutaweza kuvumilia, maana ndani yako kuna kitu kipya kimeumbwa. Ikatokea usibadilishwe upelekwe mbinguni, utatutia aibu, kwa sababu kule mbinguni barabara zao zote ni dhahabu na hakuna polisi, hakuna kamera.
Kwa hiyo utatembea huru, utafika kwenye barabara, utaanza kutazama kushoto, kulia, hamna mtu. Hawa watu wa mbinguni nao kwa kweli wana matatizo kabisa. Midhahabu yote hii, utatafuta katindo, utaanza kutindua na pa kuuza hutapata. Ndiyo maana tabia inabidi ibadilishwe. Haleluya. Rafiki zangu, kinachokufanya uingie mbinguni ni Yesu Kristo na si vinginevyo. Acha kujisifu, acha, msifu Yesu. Alikubali kubeba aibu kwa ajili yako. Alikubali kutemewa mate kwa ajili yako. Alikubali kudharauliwa kwa ajili yako. Ndio maana kwenye Warumi 5:19 Biblia inasema, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja, kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Yesu Kristo alichukua sura ya mwanakondoo wa kafara. Nisikilize, yule mwanakondoo wa kafara alikuwa anachukuliwa zama zile. Walikuwa wanachukua mwanakondoo na mwenye dhambi anakwenda mpaka pale kwa kuhani, na mwenye dhambi anaweka mikono yake juu ya mwanakondoo na dhambi zake zinahamishiwa kwa huyu mwanakondoo, na mwenye dhambi wakati huo ndiye anayechukua kile kisu anamchinja yule mwanakondoo. Kwa hiyo mwanakondoo anakufa kwa niaba ya yule mtu. Yesu Kristo alikufa kwa niaba yako wewe, ili wewe uwe huru. Kitakachokupeleka motoni ni kumkataa Yesu. Kitakachokuingiza mbinguni ni kumkubali Yesu. Acha kutegemea matendo yako, acha kutegemea wema wako, mtegemee Yesu Kristo. Hata kama una dhambi nyingi kiasi gani, mlango uko wazi. Naomba usimame, naomba usimame. Na wakati huo utembee uje hapa mbele tunapokwenda kuomba. Mlango uko wa wema, mlango wazi huu, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Maadamu mlango wazi, maadamu mlango wazi, rafiki kazamwe. Msalaba, msalaba ukuba, amana ya upendo, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Rafiki yangu uliyefika hapa na unayesikiliza kwa mbali na unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa habari ya wokovu, hutaingia au kusimama kwenye kiti cha hukumu na mtu fulani. Utasimama wewe peke yako. Kwa habari ya kusikiliza fulani anasemaje juu ya maamuzi yako wewe ni kosa.
Maamuzi ya wokovu hayategemei baba, hayategemei mama, hayategemei mchungaji, hayategemei padri, hayategemei mwinjilisti au nabii. Utasimama peke yako. Ninajua kuna watu wengi sana ambao mna mpango wa kufanya maamuzi, lakini kuna vikwazo fulani vya watu, ndugu, jamaa. Saa ile ikifika, utasimama wewe peke yako. Fanya uamuzi wewe peke yako. Haleluya. Wewe peke yako, usisubirie mtu. La. Juzi nilisema hapa, kama ingelikuwa mimi naishi hapa, kama ingelikuwa nina kanisa hapa, mngesema huyu mchungaji anapiga debe ili apate waumini. Mimi naondoka baada ya hapa. Kilichonileta ni ili wewe uweze kuokolewa basi. Hata kama hatutaonana, ninaamini ukimpokea Yesu kuna siku tutaonana mbinguni. Nachokitafuta ni wewe na wala si vinginevyo. Wewe hapa. Mungu atusaidie sana. Ikiwa Yesu aliamua kuacha enzi na mamlaka, ikiwa aliamua kuacha kupigiwa saluti na malaika, akachukua namna ya mtumwa akaja hapa kwa ajili yako, Biblia inasema tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ikiwa muumbaji ambaye vyote ameumba yeye akaamua kuchukua namna ya mtumwa kwa ajili yako, alafu wewe unasema hapana.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Ninajua huenda ikawa una dini yako, najua, lakini tangu nilivyokuja hapa sikuleta dini, sikuleta dhehebu, nimeleta neno la Mungu. Ninaangalia kile ambacho Biblia inasema. Ikiwa unasema niko tayari, sogea hapa mbele, jiunge na wenzako, jiunge na wenzako. Kuwa jasiri, uje hapa mbele. Wazee wa kanisa na wachungaji wako tayari kukupokea, kukushika mkono. Sogea hapa mbele. Ikiwa unasema mchungaji niko tayari, sogea, sogea, sogea. Siku ile ya hukumu utasimama peke yako, na Mungu atakwambia nilileta ujumbe lakini hukusikia. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao YouTube na unahitaji kubatizwa popote ulipo, nchi yoyote ulipo, tafadhali tutumie email tu kwenye info@mahubiritv@gmail.com. Tutakuelekeza kanisa ambalo linasimamia misimamo ya Biblia ili ukabatizwe huko ulipo. Haijalishi uko nchi gani. Jitoe. Asante sana mama yangu, Mungu akubariki. Sogea tu mbele, sogea, sogea, sogea. Popote ulipo sogea. Acha kuona aibu ya watu. Saa ile ikifika utasimama peke yako. Hata kama kuna ndugu yako msindikize, njoo naye. Njoo. Wapisheni watu njia waje. Wanahitaji kuja, acha waje. Sogea. Sogea.
Nikikumbuka kama wewe
Nikikumbuka huyu Mungu alivyompeleka mwanaye afe, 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 azichukue dhambi,
ulivyopeleka mwanao azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu
sio kwamba aziache. Kuyatambua haya ni vigumu mno, akili ya kibinadamu haiwezi kuelewa. Hivyo msifu kwa roho yako, roho yako na imsifu.
Roho yangu na ikuimbie
Msifu Mungu mahali ulipo,
Jinsi wewe ulivyo mkuu.
Fumba macho yako sasa. Mfalme wa amani, Mungu mwenye huruma, picha yako iliharibiwa na shetani. Watu wakipata mapigo wanasema ni Mungu amepiga, kumbe ni shetani. Watu wakipata magonjwa wanasema ni mapenzi ya Mungu, kumbe ni adui. Leo tumekuona Mungu mwenye huruma. Leo tumekuona Mungu unayetupenda. Leo tumekuona Mungu unayetujali. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya hawa wote waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Waongezee ulinzi wa mbinguni, watunze, washindie dhambi, wapiganie, ukawaongoze, na popote watakapopita utukufu wako uonekane. Lakini najua kuna wengine ambao bado wana sita sita, hawajakata shauri kubatizwa, bado wana mvutano ndani ya mioyo yao. Wasaidie kuvunja hizo kamba, wakati watu wote wamefumba macho. Ikiwa uko hapa unasema, mchungaji, kwa kweli na mimi natamani kubatizwa, sikupita mbele lakini natamani kubatizwa, nyosha mkono wako wa kulia mahali ulipo. Mahali ulipo nyosha mkono wako. Asante, asante, asante. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako tu, unasema na mimi nilitamani lakini sijapita, natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako. Asante sana. Shusha mkono wako sasa. Baba, asante kwa mikono hiyo. Waunganishe pamoja na wengine kwa ajili ya ubatizo. Sasa mfalme wa amani, wewe ambao unaponya magonjwa, na kusi kila mmoja aliyefika hapa na ugonjwa wake, huo ugonjwa ukasambaratike sasa, maana hapa kuna uwepo wako. Yule anayemwakilisha yeyote aliyeko mbali, ukamguse kule alipo katika umbali wote huo, mkono wako wa neema ukaguse, ukafike hospitalini, ukafike kule nyumbani, ukafike popote. Kesho tukasikie shuhuda za watu waliopona kwa umbali huu. Asante mfalme, maana hata walioko hapa wanapokea uponyaji sasa. Magonjwa yote katika mwili, kwa sababu unaisikia sauti hii, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ukamwachie mtu huyo awe huru na usimuingie tena. Sasa magonjwa yote kwa majina yake, fungasha virago, ondoka. Ondoka kimya kimya, ondoka kimya kimya, ondoka kimya kimya. Maumivu yaachie, vifungo viachie, na kila aina ya virusi viteketee kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Baba, nakuinua kwa sababu ya uwepo wako. Asante kwa uponyaji, kwa jina la Yesu Kristo, amen.